Rakoparadakada, repelia zonabanade, ereparadaka. Kabisa. Sasa bado Alipopigwa na wakora, amefanyiwa kazi bila kujisikia, akapeleka. Sawa, nisomeeni Biblia inasemaje? Yake mpeleke hapo. Amepeleka hata kulikuwa kanisa mjini.
Kitu ambayo tunapaswa kufahamu siku ya leo ni kwamba kuna wokovu mara mbili.
Tu kabisa.
Kuna wokovu ambao
More.
There is much more.
There is much more behind the cross.
There is much more.
In the church.
Amen.
Niko na miaka mingi sana bila kukosa ibada hata moja katika Sunday. Miaka. Hata watu wetu wanajua ukiweka siku ile ako na ibada hata kuja. Wanajua tu hivyo. Akifanya kitu anauliza ako na ibada hiyo siku. Siwezi enda. Because I am appointed, planted in the place of my own. God, it's a God anasema of my own, dwell in a place of their own. Ni place yao. And the Biblia inasema, and they know nothing will move them no more. Hi.
Amen.
It is in the church we shall not be moved.
Amen.
And the Bible says, neither shall, simalizie hapo, hapo ndio nilikuwa nataka kumalizia.
Amen.
Neither shall the children
Of the wicked afflict them anymore.
anymore as before time.
Amen. Amen.
Hakuna mtu amekubalishwa kuua mtu ama magonjwa iwe mtu kwa kanisa ambayo inahubiri Kristo.
Oh yes. Amen.
The Bible says, live in a place of your own and not be disturbed again. The wicked will not afflict them again as formerly. Wameambiwa. Unaona? Alafu mtu akuja afunje mlango. Ati nabeba speaker. Where is this scripture? I believe in it.
Amen.
I believe in this scripture.
Amen.
That Lord, you have said, look, that the wicked will not afflict the sons of God, even the church.
Amen.
Serving God in the church guarantee prosperity. It is only in the church you serve changes life of people.
Amen. Amen.
Lakini naonanga wadosi tu wanakuja wanakaa tu kanisani kwa wanakaa. Anakaa akiambiwa si uvalie mimi siwezi. Ataishi maskini forever. Serving Jesus in the church, hata kama ni nini unafanya, kuchukua makaratasi tu, you provoke God.
Amen.
You provoke the heart of God.
Amen.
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 Sasa hii ilitoka wapi na ni Thanksgiving? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Are you blessed?
Amen. Yes.
We are planted. It is 36 verse number 11, 11:36 of Job. They shall serve the Lord and obey him. They shall spend their years in prosperity. Praise the name of the Lord.
Amen.
These are the secrets, brothers and sisters. Amen.
Amen.
So many. 1, 2, 3.
If they obey and serve him, they shall spend their days in prosperity.
Ni wapi kwingine serikali inaweza kuambia you shall spend your years in prosperity?
Hakuna.
Ni wapi watu wengi wanaweza kukwambia you will spend your years in prosperity? Only in the church.
Amen.
God has guaranteed us prosperity. That's why to joke with the church is to joke with God.
Amen.
Do you know sana Anania na Safira walijoke na kanisa Mungu akawaua? Because you are joking with the authority. Authoritative power.
Amen.
And that God has put all things under. Amen? So the Bible says you shall spend your days in prosperity.
Amen. Amen.
For you to change your status, serve the Lord.
Amen.
Do something in the church.
Amen.
Ĩ hihi korwo ithuĩ tũtitungatĩte Ngai, andũ amwe mangĩikara sisi, oh, tungefunga tai wapi?
Brother, we ũngĩrwo mũtonyo wakwa nja ũkĩruta thumu. Ũngĩrwo kũrĩa ũkĩrĩmia brother. Korwo ndwetĩkĩrire mwĩto rĩ, ũngĩona kũrĩa ũkĩũria rĩko rũciũ. The Bible says it guarantees prosperity.
Amen.
And the Bible says, and their years in pleasant and joy. Father, guarantee us grace to serve you 2024.
Amen.
Grace to serve you 2024.
Amen.
Somebody say, I receive grace to serve in the church In the name of Jesus.
I receive grace to serve in the church. In the name of Jesus.
Na kama hauna hiyo usiseme hiyo sio yako. Kama hujakubali kuokoka na kuamini Mungu, achana na hiyo, hiyo si yako. These things, they come in the kingdom of God. Watu wanasikianga sisi tuliokoka ni wajinga. Na unajua ati wajinga ni ujinga kwa sababu na kunywa kini. Si tulikunywa sisi tukaanguka mtaro. Ithuĩ twanyuire tukigwa mtaro aciari aitũ makarĩraga. Si uliona wamekuja kuamini hapa juzi. Katwĩtĩkie ka mũndũ nĩ ahunjagia. Na heni. Katwĩtĩkie ka mũndũ nĩ injili. Ai, hatuamini kama anahubiri injili. Huyu si unajua ni mlevi huyu. Kwetu alijua mimi ni mlevi. Nilikuwa nakunywa tu nalala tu hapo. Siwezi tembea. Alafu mwingine unamwambia asiokoke, Mungu abadilishe mambo na Mungu akuonekanie na neema ya Mungu. Hii mambo tunasema ndani ya Kristo ikupanue. Nakwambia ati nitaokoka nikigonjeka. Kwanza kwanza ni kule maisha. Na nimekwambia Mungu anataka viwete. Watu wamekula na dunia tuko, alafu wanakuja kwake hata hana center bonnet. Hata ukiwaambia uibisha hapa hata hauwezi. Serve God the way you are, brother.
Amen.
Hatuwezi potea. Maisha yetu ni spend kwa Mungu tu na hatuwezi regret, brother.
Amen.
We cannot regret.
Amen.
Serving God is good.
Amen.
Guarantees prosperity, joy and pleasure, good health.
Amen. Oh, yes. Amen.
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 We are hidden in Christ Jesus.
Amen.
Guarantee us good water and no famine.
Oh, yes.
We cannot afford not to serve God.
Amen.
Joshua alisema mimi na nyumba yangu hata nyinyi mkikataa kuamkia Mungu, sisi tutaamka.
Amen.
Tutatumikia Mungu.
Oh, yes.
He understood the secret behind serving God.
Amen.
Sasa zingine na tulikuwa tumekula na zile jiggers. Kama ile hata ushakuona hizo vitu. Eh? Hey. Ati tulikuwa tunaenda hivi kila wakati. Hivyo. Kai. Serving God is good.
Amen.
Guarantees change of story.
Amen.
Guarantees change of life.
Oh, yes.
Serving Jesus in the church guarantees change of story.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So we can say thank you, Father, because of what you have done.
Oh, yes. Amen.
We can tell God thank you because no one will curse us.
Amen. Oh, yes.
Hallelujah.
Amen.
It is only in service the sons of the wicked shall not destroy our life.
Amen.
By the way, hata ukitumikia Mungu tu, hata ukiwa na 70 bado utakuwa tu mtu. Hata watu wanakuuliza bado wewe ni kijana mdogo. Because the glory is already is there. Amen. Let me say this lastly because of time.
Amen.
What kile kinafanya tushikue na tunashukuru Mungu, it's number one, sin. Proverbs chapter 22 verse number 23. 22 verse number 23. Sin is something that God will not support. 22, Job 22 verse number 23. Haya. Si tusome please. Haya, the Bible I pray the law from the mouth and lay his word in thine heart. 23. If you return to the Almighty, kama utamrudia Mungu, you shall be built up.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama utarudia Mungu, utajengwa upya.
Oh yes. Amen.
You shall put away iniquity far from your tabernacle.
Amen.
Hey! Uondoe dhambi ndani ya moyo wako na maisha yako. Mungu anasemaje? Urudie Mungu na uondokee dhambi.
Amen.
Angalia vile anasema, if you return to the Almighty and submit, humble yourself before him, you will be built up and restored. If you remove unrighteousness far from your tents, uondoe dhambi kwako. 24 inasema hivi, then you shall lay up gold as dust and gold of field as stone. Mungu atakupatia uwezo wa kufanikiwa if you utaondoa dhambi. Dhambi ndio kile kizuizi kinafanya watu wengi wasibarikiwe.
Amen.
25 inasema, nawe hazina zako ziweke mchangani, yako atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Anasema ya Almighty shall be your defense. Ukiondoa dhambi, Mungu atafanyika ulinzi wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na atakuwa wewe ni fedha ya thamani kwako.
Amen.
Kwa nini? Umeondoa dhambi.
Amen.
Some of families are destroyed because of sin. Watu wengine ambao walikuwa warembo because of sin. Hata sasa hivi ukiwauliza nini ulifanya, hawana hata raha. Kitu moja huwezi kuwa thankful, it's because of sin. Sin destroys destiny of people. Dhambi zinaharibu maisha ya watu. Kuongea ovyo ovyo kitu kana. You don't deserve. You are not responsible to your family as a man. It's a sin to talk anyhow. You have no boundaries. Unaongea na kila mtu, kuvaa ovyo ovyo. You attract sin. Unajua kwanza mambo ya kuvaa ndio inafanya watu wengi wakuwe na wenye dhambi. People, they don't like to kuvaa vizuri vile inafaa officially. People, they don't like to be licensed. Even wakati wanavaa na wanafanya. Lakini Biblia inasema utakaoondoa dhambi kwako, Mungu atafanyika dhahabu yako, akujenge upya na akubariki. So dhambi ndio zinafanya watu wafujwe na wafanyike maskini. Si. Leo watu hapa kwa kanisani yale mambo wanafanya usiku hapa. Hata ukiongea Mungu akuwapatia kwambia nitakuwa jicho moja, angalia. Angalia tu. Tamwambia Mungu ninaomba fulani muondoe kwangu. Ila funga hiyo jicho Mungu haraka. Funga haraka Mungu kwa sababu huyo ni fulani, funga. Funga tu Mungu. Sekunde 10 Mungu akupatie tu kanisa hapo, nimekufungua macho uone pande ya hawa watu wakifanya dhambi. Mungu funga haraka, nitakufa. Hata huwezi ngoja siku dakika 2. Lakini amesema ukiondoa dhambi nitafanyika your defense and you shall have plenty of
silver.
How to have plenty of silver is to remove the sin out of your tent. Amen? Amen. Is it clear?
Yes.
Mwenyezi Mungu atakuwa hazina yako, atakuwa fedha ya thamani. Biblia inasema I make the Almighty your gold and your precious silver. Hiyo ya kwanza inasema I will give you silver, plenty of silver. Ukiuliza watu wanafanyaga na pesa zao aje hapa, hata Mungu hawezi kuwapea pesa. Because people are praying for money to use money to do sin. Wachukue pesa wanunue vitu ambazo hazijatumikia Mungu. Kwani hamkumbukagi kuna mfalme anaitwa yule alichukua vikombe za kanisa kukunywa nazo na wasichana. Mungu akamwambia mene mene tekeli. Ufalme wako umeondoka, maana nimekupatia vitu za kanisa, umechukua vitu za kanisa umeomba hizo pesa, umeenda kutumia kwa vitu ambavyo hazifai kwa klabu. Mungu akamwambia kwa sababu ya hiyo nimekukataa. That's why I'm so conscious. Nisitumie sadaka ya kanisa hili kununulia watu pombe.
Mkono unaweza kuandika hapo, watu wanakunywaga pombe kwa chupa. Mene, mene, tekel. Nikuulize wewe unaona? Hapana, hatuoni, ni wewe peke yako unaona. Inamaanishaje? Wewe hauko tena. Kuchukua vitu ambavyo umeomba kwa Mungu upeleke kwa unajisi. It is very dangerous. Sin destroys destiny. Every time nanunuanga nguo naiweka hapo na inenea nawaambia hii itukuze Mungu, sitaki itukuze shetani. Because God, you have given me, let praise, let the glory and praise come back to you. Sio ndio ukaambiwa na walevi uko smart. Sema, asante, asante sana. Asante. Walevi. Na umeomba kwa Mungu, siku moja utaumia. Siku moja utatuambia pastor, ni nini mbingu zilifungana? Kwa nini sina pesa? Nikuulize, ulipokuwa nazo ulipeleka wapi? Nilienda kukunywa nazo na marafiki zangu. Hapo ndio mbingu zilifungana. Because Mungu amesemaje? If you break your iniquity, Almighty shall be your defense and you shall have plenty of silver. Dhambi zinaua watu, ndio unaona hakuna kazi. When you see mbingu zimefungana, know the place of your sin. The Bible says you have shall the plenty of silver. 26. Na Biblia inasemaje? Angalia. Hii tu ukiondoa dhambi tu mambo haya yote imeambiwa. 26. Aya. 26, brother. Haina. Aya.
Kwani ndipo utajifurahisha.
The Bible says, for they shall have your delight in Almighty. Utafurahia ndani ya Mungu. And you shall lift up your face unto God. Wakati utavunja dhambi.
Amen.
Utajifurahisha? Si usome.
Kwani ndipo utajifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu.
Mungu atakusikia utakapovunja lawama za dhambi. Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi Mungu na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. 27. Aya. You shall make your prayer unto him and you shall hear you and you shall pay your vows. Utaomba na atasikia. Maombi inagarantiwa kujibiwa kwa sababu ya kuondoa dhambi. So you cannot be thankful as long as you are sinner.
Amen. Oh yes.
Sin destroys destiny. Sin blocks the power of prosperity. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 So today in John chapter 8, nimalizie na kusema hivi. John chapter 8, the Bible says, Hallelujah, you have the victory.
Hallelujah.
Verse number 11. And she said, no man, Lord, and Jesus says, neither do I condemn you, go and sin no more. Mungu alimwambia mama aliyeshikwa katika usherati, alimwambia go and sin no more. It takes righteousness to prosper.
Amen.
Go and sin no more.
Amen.
Go and sin no more.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ephesians chapter 3, Romans chapter 3, 23. The life of sin destroys glory of men. Hallelujah.
Amen.
The life of sin destroys the glory of men. Ephesians, Romans 3:23. The Bible says all have sinned and come short of the glory of God. Kwa nini hatuna neema na utukufu? Kwa sababu ya dhambi.
If you destroy sin, you can become in a position where God will use you, will favor you, will bless you. Since all have sinned and continually fall short of the glory of God, people are falling short of glory because of sin. The Bible says, Romans chapter 6 verse number 23. Tumepungukiwa na utukufu wa Mungu kwa sababu ya dhambi. Romans chapter 6:23. The Bible says the wages of sin. 6:23. The Bible says wages of sin is what? So sin destroys. Say sin attracts death. Dhambi zinafutanga kifo kwa kazi, kwa familia, kwa fedha. Mtu alikuwa na kibali kinaisha, because the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus our Lord. So we want to say like this. Simameni kila mmoja before we thank God. If you have sinned, judgment, and you can believe in Christ Jesus today, for you to walk in this glory, for a change of story, I want you to understand this today. Jesus said to this woman, go and sin no more. Enda na usifanye dhambi tena. Akamwambia utakapoondoa dhambi kwako, Mungu wetu atakuwa, he will remain your defense. He will live and you will be built up. Utakapoungama dhambi zako, Mungu atakujenga upya.
Amen.
Akamwambia tena, na Mungu atakupatia wingi wa mali utakapoungama dhambi zako.
Amen. Amen.
If you are here today and you are willing to say like the word of God, go and sin more, no more, and you want to claim the blood of Jesus in your life and to say, today, Lord, accept me, build me up, be my defense, give me everything, use me, change my story. Now it's the season. It's time for you to make decision to tell God, Father, I want to accept you as my personal Savior. Lord, I want to accept you before this December imalizike. Nataka kukiri wewe ni Mungu. Build me up 2024. It takes confessions. It takes you to break that sin, because sin destroys. Sin attracts death. Sin attracts destruction in your life. If you are there willingly and you want to confess Jesus as your personal savior, I want to give you this time to come and tell God, Father, this is a gift. I want to say thank you, to accept you. Disemba umalizie na kuokoka na kuamini Mungu na kumwambia Mungu, nimeacha dhambi according to your word. Give me life, build me up. Father, be my defense. Lord, give me silver, more of silver. Because when you remove iniquity out of your heart, God is committed to help you. Ilibidi tufanye kauli ya kuamini Kristo, and that's why some of us, we are the way we are. We are the way we are. It's not of document, it's not because of cheti za universities na vitu zingine. It's because of agreeing with the word of God to accept Jesus Christ as our personal savior. And I want to pray for these people. If you have something that you feel in this area, sin has destroyed me, dhambi zimenifungilia, I want you to take a step. Come in. Come to kuja hapa. I want to pray for you. It's not for me, for you. The Bible says wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus. It is for your life. It is for your safety. It is not for my safety. Mi niko ndani, nimekubali Kristo.
And in Christ Jesus we are enjoying life. It is time now to make decision. To make decision. Today, Lord, accept me. Today, Lord, accept me. Be my defense. Lord, give me silver, more of silver. Because when you destroy sin, God will become your protector.
Amen.
If you are here in this church na hujaamini Kristo, kabla tuseme asante mbele za Bwana, wacha ifanyike mbinguni, mmoja akikubali neno la Mungu na kuokoka, mbingu zinasimama zinafurahia mambo hayo na zinasema kweli huyu ameshinda. It is good to be in the family of kingdom, family of God, and you shall not fail.
Amen.
There's no protection in sin, no prosperity in sin, no glory in sin, no favor in sin, no lifting in sin. Only death, limitation, failure, destruction, short of glory, to fail every day, rejection every day. But when you accept Christ Jesus, that is only way. If you are here, lift up your hand. I want to pray for you. Abudu nani mimi kama sio wewe? Abudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Mwabudu, mwabudu nani mimi kama sio wewe? Mwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna, hakuna mwingine ila ni wewe Jehova. Ila ni wewe, ila ni wewe, ila ni wewe Jehova. Ila ni wewe Jehova. Mwabudu nani? Mwabudu nani mimi Baba kama sio wewe? Mwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna, hakuna mwingine ila ni wewe, ila ni wewe.
La Yesu, jina